Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya leo tutakuwa tunajifunza umuhimu au ni nini faida ya kuishi maisha yaliyotakaswa. Umuhimu wa kuishi maisha yaliyotakaswa. Siku ya jana nilizungumza tafsiri kadha wa kadha za kuhusu utakaso na nikakuelekeza utakaso au kutakaswa ni kitu gani. Utakaso au kutakaswa ni kitu gani? Na tukaangalia kitabu cha Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali Mungu alituita tuwe katika utakaso. Mungu hakutuita katika uchafu, bali alituita tuwe katika utakaso. Kwa tafsiri rahisi, maana yake Mungu alituita ili tutengwe na maisha ya dhambi au tuwe mbali na maisha ya dhambi. Lakini pia tukaangalia tukasema Mungu alituita, alitutenga kwa ajili ya kusudi fulani maalum. Alitutenga kwa ajili ya kusudi fulani maalum. Kwa hiyo kila mmoja aliyeko chini ya jua, Mungu amemtenga kwa ajili ya kusudi fulani maalum. Inawezekana haufahamu kitu ambacho Mungu amekuitia au Mungu amekukusudia, lakini kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kuwa maalum kwako, na Mungu kwa hiyo alikutenga kwa ajili ya hicho. Sema amen. Sema amen. Kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 15. Maandiko yanasema, walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Kwa hiyo tukaangalia tukaona ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuokoa kizazi chako, ana uwezo wa kuokoa familia yako, ana uwezo wa kuokoa hatima yako endapo utadumu katika utakaso, endapo utadumu katika kutengwa kwako. Maana yake nini? Kama Mungu alisema nitakutumia, kama Mungu alisema wewe ni wa kwangu, ukidumu kuwa wa Mungu, Mungu ataokoa uzao wako, ataokoa kazi yako, ataokoa kile unachofanya kwa sababu umedumu katika utakaso. Sema amen. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinapoteaga mikononi mwa watu kwa sababu hawapo katika utakaso. Inawezekana walikuwa wanaenda vizuri katika Bwana, lakini mara baada ya muda fulani wakaondoka kwenye laini ya Mungu. Baada ya kuondoka kwenye laini ya Mungu, kuna mambo mabaya yakaanza kuwapata. Why? Kwa sababu shetani akapata access ya kuanza kuwashambulia. Kwa hiyo utagundua wazi watu wengi wanashambuliwa na shetani kwa sababu moja, kwa sababu wameondoka kwenye mfumo wa kimungu wa maisha. Sema amen. Mara baada ya kuanza kuishi maisha fulani ya dhambi, ukaona magonjwa fulani yameanza kukushambulia, ukaanza kuona biashara zako haziendi, ukaanza kuona kazi zako haziendi. Unagundua ni kitu gani kimetokea? Shetani mara baada ya kuingia kwenye dhambi, anapata mlango wa kuanza kukushambulia. Ili umnyime shetani mlango wa kukushambulia, lazima utoke kwenye mfumo ambao unampa shetani nafasi kwenye maisha yako. Neno la Mungu linasema usimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo kuna wakati shetani anaweza akapewa access kwenye maisha yako. Akipewa nafasi kwenye maisha yako, ndio hapo ambapo anaanza kushambulia maisha yako, anaanza kushambulia biashara yako, anaanza kushambulia kazi yako, anaanza kushambulia ndoa yako. Wakati gani? Wakati umempa access. Sasa ukishaanza kuishi maisha ya utakaso, Mungu anakuwa na nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Na kwa maandiko anasema wataokolewa kwa uzazi wake, anasema walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani, katika upendo. Moja ya kitu ambacho anakitaja pia anasema wakidumu katika utakaso. Sema amen. Tunaona Yesu ili atumiwe Kwa ajili ya kazi kubwa ya wokovu ilibidi ajiweke wakfu pia, ilibidi ajitakase, ilibidi ajiweke wakfu kwa Bwana. Sema amen. Yohana 17 mstari wa 19. Yohana 17 mstari wa 19. Na kwa ajili yao najiweka wakfu. Huyu ni Yesu. Maombi ya Yesu mwishoni kabisa anasema, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Najiweka wakfu mwenyewe ili na hao, maana yake nini? Ninajitenga, ninajifanya kuwa safi. Kwa sababu gani? Nataka na wao wawe safi. Listen to me. Jana nikakwambia hivi, kuna wakati familia yako inaokoka, inapona kutoka kwenye hatari kadha wa kadha kwa sababu wewe uko safi. Unanielewa ninachoongea? Kuna wakati fulani Lutu anapona, sio kwa sababu Lutu ni mtakatifu, ila anapona kwa sababu ya Ibrahim. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakutumia wewe kuwa chombo cha familia yako kuwa salama wakati umekaa kwenye utakaso. So the very moment unaanza kukusudia ya kwamba from this moment nitakaa kwenye utakaso, at the very moment Mungu anaanza kupata mtu wa kumtumia kwenye ukoo, anapata mtu wa kuanza kumtumia kwenye familia, anapata mtu wa kuanza kumtumia kwenye kuinua uchumi wa familia. Do you understand what I'm saying? Kwa Mungu akitaka kuanza kutembea kwenye familia, anatafuta mtu ambaye amejiweka wakfu. Angalia Yesu anasema najiweka wakfu. Anasema sio tu kwa ajili yangu, anasema najiweka wakfu ili wao watakaswe. Unanielewa ninachoongea? Najiweka wakfu kwa sababu nataka familia yangu iokoke. Najiweka wakfu kwa sababu nataka mume wangu aokoke, nataka mke wangu aokoke, nataka watoto wangu wapone. Najiweka wakfu ili familia yangu ipone. So every moment unapokaa kwenye usafi, unapokaa kwenye utakatifu, automatically unampa Mungu access ya kuingia kwenye familia yako. Kama ambavyo familia nyingi mara baada ya mtu mmoja ndani ya familia kuanza kwenda kwa waganga, familia nzima ikaanza kupata mikosi. Mtu mmoja analeta madudu nyumbani, mara mnaanza kuota njozi mbaya, mara mnaanza kuona vijidubwana vinakuja vya ajabu ajabu, vimbirikimo vinakuja humu ndani vinatisha. Mnasema unajua nimeota kama wachawi wako humu ndani. Kumbe kuna mtu mmoja ndani ya familia alienda kwa mganga, akaenda akachukua uchawi akauleta nyumbani. Vivyo hivyo wewe unaweza ukawa sababu ya utakatifu kuingia ndani ya nyumba. Unaweza ukawa sababu ya usafi kuingia ndani ya nyumba. Wangapi wananielewa ninachoongea? Every moment ukikaa kwenye utakatifu, kuna mlango unaufungua kwenye maisha yako, unaufungua kwa familia yako, unaufungua kwa watoto wako, unaufungua kwa jamaa zako. Inawezekana ndani ya familia kulikuwa na aina fulani ya magonjwa, lakini kwa sababu wewe umejiweka wakfu, wewe ndo unaanza kuvunja hiyo laana ya magonjwa. Kuna watu visukari vina attack familia. Baba alishambuliwa na kisukari, mama alishambuliwa na kisukari, watoto walishambuliwa. Actually hata wewe kisukari kinakunyemelea. Unaanza kuelewa wazi ya kwamba nipo kwenye hatari ya mashambulizi kwa sababu hakuna mtu aliye wakfu kwa ajili ya Bwana. Mungu anatafuta apitishe uzima ndani ya nyumba, lakini anakosa nani amtumie. So akipata mlango wa mtu ambaye amejiweka wakfu, automatically anaanza kupitisha neema ya uponyaji kupitia huyo mtu. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Anaanza kukuponya wewe kwanza. Mwanamke wa Samaria alikuwa mwasherati. Mungu alipotaka kuiponya Samaria, akamtafuta mwanamke mmoja ambaye alikuwa mwasherati, akamtengeneza. Yule mwanamke mara baada ya hapo anaondoka, anaenda kuambia watu, nimekutana na Yesu aliyeniambia habari ya maisha yangu, amesema kila kitu kuhusu maisha yangu. Yule mwanamke mmoja akamkusanyia Yesu mkutano kisimani, kwa sababu alipotoka pale alianza kuwaita mji mzima. Kama vile ambavyo wewe ukishakuwa wakfu, kupitia wewe jamii yako inaanza kujua kwamba Mungu anaokoa. Familia yako inaanza kujua kwamba Mungu anaokoa. Watoto wako wanaanza kuelewa kwamba Mungu anaokoa. Wale wadogo zako nyumbani wanaanza kujua, ndugu zako wanaanza kujua, okay, kumbe Mungu anaweza akabadilisha. Na ninakuombea katika jina la Yesu siku ya leo, kwa kadri unavyojifunza, Mungu akutumie kuwa mlango wa baraka kwenye familia yako katika jina la Yesu.
Mungu akutumie kuwa mlango wa baraka kwenye jamii yako katika jina la Yesu aliye hai. Paza ameni kwa jina la Yesu aliye hai. Na siku ya leo tutakuwa tunaangalia sasa ni nini umuhimu wa wewe kutakaswa. Kitu gani kinatokea kama ukitakaswa? Nini kinaanza kuonekana mara baada ya wewe kutakaswa? Nitaenda kwa haraka. Jambo la kwanza, ukitakaswa unaanza kutembea na Mungu. Ukishatakaswa, kitu ambacho kinatokea, God will start to walk with you. Anaanza kutembea na Mungu. Listen to me. Every moment when you walk in sanctification, God will begin to walk with you. Mungu anaanza kutembea na wewe. Watu wengi wanaanza kujiuliza, ni wapi na ni kitu gani kinachofanya mimi nisitembee na Mungu? Every moment unapoanza kuchafuka, Mungu anakaa mbali. Na ndio maana unapojitakasa, damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu inioshe. Unampa access ya Mungu kukaa na wewe. So kila mahali unapoenda unaanza kutembea na Mungu. Unaanza kutembea na Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu umetakaswa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwenye kitabu cha Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3. Thesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Nataka kutembea na Mungu, anasema kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Uasherati sio kuzini tu. Uasherati ni kwenda kuabudu miungu mingine, na wenyewe ni uasherati. Umeelewa? Mara zote kwenye Agano la Kale Mungu alipokuwa anatumia reference ya watu kwenda kuzini au kufanya uasherati, ilikuwa ni wakati wana wa Israeli wanaanza kwenda kuabudu miungu mingine. Kwa Mungu alikuwa analichukua hilo tendo kama uasherati au uzinzi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? So every moment unapo break relationship na Mungu, unaanza kwenda kwa miungu mingine, unaanza kwenda kinyume na kile anachotaka. At that moment ndio wakati ambao anasema unachafuka, unakuwa mwasherati. Na hapa anasemaje? Kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Sio tu uasherati wa kuzini mwanamke na mwanaume. Sometimes unapomwacha Mungu, ule ni uasherati. So wakati unamwacha Mungu, hautatembea na Mungu. So mimi Mungu nataka kutembea na ninyi, anasema mtakaswe. Nataka niende na wewe kwenye kazi, anasema utakaswe. Nataka niende na wewe kwenye ndoa yako, anasema utakaswe. Nataka kwenda na wewe kwenye biashara yako, anasema utakaswe. So every moment wakati unatembea kwenye kutakaswa, ndipo ambapo unampa Mungu nafasi ya kuanza kutembea na wewe. Anaanza kutembea na wewe kwenye kila eneo unaloenda, anatembea na wewe. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Angalia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, utagundua wazi Ayubu alikuwa ni mtu ambaye anaepukana na uovu, na kwa sababu ya kuepukana na uovu ilimpa access Mungu ya kutembea naye. Sema amen. Mstari wa kwanza, palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na listen, Ayubu alikuwa anamcha Mungu alafu anaepukana. Maanake kuna wakati uovu ulikuwa unakuja kwake, unakuja kwenye nyumba yake, lakini alikuwa anauepuka. Nimefundisha mara kadhaa, dhambi unaweza ukaiona tokea mbali. Wakati inakuja, you are responsible to run away from it. Unaona kabisa hapa naenda kusema uongo, lazima ujue namna ya kukimbia. Unaona hapa naenda kuzini, lazima ujue namna ya kukimbia. Unaona hapa naenda kumsema so and so vibaya, lazima ujue namna ya kukimbia. Maandiko yanasema Ayubu alikuwa anaepukana na uovu. Maana yake uovu mara zote una tabia ya kutafuta mtu wa kumvaa, lakini lazima huyu mtu awe na uwezo wa kuepuka. Sema amen. Kwa sababu nataka kutembea na Mungu, the assignment that I have ni ku run away from evil. Ni assignment ya kukwepa uovu, assignment ya kukimbia.
Uovu. So every moment uovu unataka kuja, unataka kuja kwangu, unataka kuja kwenye ndoa yangu, unataka kuja kwa watoto wangu, lazima nijue namna gani naweza nikadili na malango ya uovu. Sema amen. Sema amen. Ayubu alikuwa ana uwezo wa kuepuka uovu, na hiki kitu kikapelekea Mungu kuwa pamoja naye. Sema amen. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 7, hiyo 1 mstari wa 7, anasema Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, natoka kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka uovu. Now you can see, Mungu alimfahamu Ayubu ya kwamba Ayubu alikuwa anamcha Mungu. Alimfahamu Ayubu ya kwamba alikuwa na uwezo wa kuepukana na uovu. Sometimes moja ya swali ambalo unatakiwa ujiulize, je, Mungu mimi ananifahamuje? Ananifahamu kama ni mtu ambaye anakumbatia uovu au anaepuka uovu? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Angalia mstari wa 9. Ndipo Shetani akamjibu na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umezibarikia na mali yake imeongezeka katika nchi. Now, Shetani alikuwa anajua ya kwamba Mungu amemzingira. Ayubu akiwa anatembea amezingirwa. Do you understand what I'm saying? Anaenda kwenye biashara amezingirwa. Angalia hapa anasema mali yake umeizingira. So Ayubu alikuwa mpaka ng'ombe wake wamezungushiwa ukigo. Ukiangalia mbuzi wake wamezungushiwa ukigo. Kuku wake wamezungushiwa ukigo. Mashamba yake yamebarikiwa. Watoto wake wamebarikiwa. Listen, maandiko yanazungumza wazi, Shetani naye aliona. Mungu aliona Ayubu ni mcha Mungu. Mungu aliona Ayubu ni mtu anayeepukana na uovu. Shetani hakuviona hivyo. Shetani yeye aliuona moto. Wangapi wananielewa? Shetani ili ajue kwamba wewe unamcha, atauona moto. Akijua kwamba wewe Mungu unamcha Mungu, shetani anajua kwamba wewe unamcha Mungu kwa moto ulionao. Kwa hiyo shetani sometimes ajui sana maisha yako. Shetani hajuagi yote. Shetani ni kiumbe, anayejua yote ni Mungu. Shetani hajui yote. So shetani akiwa anakuangalia anaona moto. Kuna baadhi za shuhuda za watu wanasema mara zote mtu aliyeokoka unaweza ukamwona kichwani ana moto, kama amebeba moto. Wengine wanasema ukimwangalia kipaji cha uso unaona kabisa amegongwa alama, hawezi kumgusa. Umenielewa? Wengine wanasema ukimwona yani anatisha. Unanielewa ninachoongea? Maana yake wachawi na waovu na wabaya wakija wanaona alama ulionayo katika roho. Unanielewa ninachoongea? Kwa sababu ya kutakaswa, Mungu anakuzingira. Anaizingira kazi yako, anazingira ndoa yako, anazingira biashara zako, anazingira watoto wako, anazingira kila unalofanya. Every moment unapojitakasa, unampa Mungu access ya kukuzingira. Unampa Mungu mlango wa kukulinda. Unampa Mungu mlango wa kulinda kazi zako. Paza ameni kwa jina la Yesu. Paza ameni kwa jina la Yesu. Wow. Utagundua Mungu ili atembee na wewe lazima uwe umetakaswa. Lazima uwe umetakaswa. So watu wengi wameachwa na Mungu, wako mbali na Mungu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. God is not walking with them. Mungu atembei nao. Why? Kwa sababu ya tabia ndogo ndogo. Sometimes watu wengine wanafikiri kwamba ni matabia makubwa yanayofanya Mungu awe mbali. Ule ule uongo unaoongea, yale yale masengenyo unayofanya, zile zile tabia ndogo ndogo unazofanya. Leo umetoka hapa umeenda kulala kwa boyfriend. Anasema nimeenda tu, nimelala tu. Nimelala tu, haina shida. Kuna wale ambao wanafuria nguo mpaka maboyfriend, wanawapikia maboyfriend, wanaenda kule wanafanya yote kama mke na mume. Anasema na nimeokoka.
Hayo mambo ndo ambayo yanakufanya ukae mbali na nani? Na Mungu. So Mungu anaangalia hayo hayo unayoita madogo madogo. Kwani hasira ni nini? Kwani kumsema mtu ni nini? Kwa hiyo kuna watu wamesha categorize ya kwamba hizi ni dhambi za kufanya, hizi sio dhambi za kufanya. Hizi ni dhambi kubwa na hizi sio kubwa. Hizi zina kitubio kidogo, hizi zina kitubio kikubwa. Hizi unatakiwa ugalegale wakati wa kulia wa kutubu, hizi unatakiwa usimame wakati wa kutubu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So kuna mahali ambapo utakuta shetani anapata mlango kwa sababu ndani yako kuna hofu imepotea. Then ile dhambi ndogo ndogo inaanza kukuattack, yale mambo madogo dogo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Jambo la pili linalotokea wakati umetakaswa. Jambo la pili ni kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu. Unaanza kuwa karibu na Mungu. Kila wakati unapotakaswa, you begin to become near with God. Unaanza kuwa karibu na Mungu. Karibu na Mungu. Kwa kadiri ambavyo unatakaswa, ndivyo ambavyo unakuwa karibu na Mungu. Na ndio maana nimekwambia utakaso ni tendo endelevu. Unalifanya kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka unaendelea kulifanya. Utakaso sio jambo ambalo mtu analifanya aliye na miaka 1 kwenye wokovu au miaka 2, hata ukiwa na miaka 50, miaka 60. Kwa sababu nataka kuwa karibu na Mungu, kila wakati ndalifua vazi langu liwe leupe, ndafua mavazi yangu yawe meupe, ndaosha mavazi yangu yawe meupe. Why? Nataka kuwa karibu na Mungu. So every moment you clean yourself, unajiosha mwenyewe, unajisafisha kwa damu ya Yesu, unajisafisha kwa damu ya Yesu, unaanza kuwa karibu na Mungu. Sema amen. Sema amen. Angalia Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Alright. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia. Unamkaribieje Mungu? Kwa kujitakasa. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Itakaseni mikono yenu. Utamkaribieje Mungu? Kwa kujitakasa. Kwa kujitakasa, kwa kujisafisha, kwa kuondoa mfumo wa nia mbili ndani. Napenda dhambi, napenda wokovu. Napenda dhambi, napenda wokovu. Kila wakati unapokuwa unapenda dhambi, unapenda na wokovu. Unatenda dhambi, lakini pia kuna mema unatenda. Wewe ni mtu mwenye nia ngapi? Mwenye nia mbili. So maandiko yanasema ujitakase kutoka kwenye mfumo wa nia mbili. Amua kuchagua kwenda na mfumo mmoja wa maisha. Umeelewa ninachoongea? Amua ya kwamba kuanzia leo sitakwenda kilabuni kunywa pombe. I will never go to disco. Sitaenda disco. Sitakunywa mbandule. Sitakunywa kindi. Sitakunywa kimpumu. Sitakunywa so na makonyagi na manini. Amua kuanzia leo nitajitenga kwa ajili ya Bwana. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Anasema mkaribieni Mungu. Kwa namna gani utamkaribia? Anasema kwa kujitakasa, kwa kujisafisha, kwa kuziacha nia mbili. Nia mbili ndio zile unasema na upenda wokovu, lakini na huku napenda. Napenda hiki na hiki napenda. So Mungu anasema no, I want you to become mtu mwenye nia moja. Kama umeamua kutembea kwenye wokovu, just walk in this way. Kama umeamua kwenda huku, just walk in this path. Do you understand what I'm saying? Watu wengi wanapenda huku, wanapenda na huku, wamekuwa vuguvugu. Wakristo wengi ni vuguvugu. Anapenda hiki, anapenda na hiki, anapenda, anasema jamani we dhambi. Yaani dhambi unafanya kidogo lakini unatubu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Amua ya kwamba kuanzia leo I'll be on fire for God. I will be on fire for God. Nitatembea kwenye njia hii. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Chagua kwenda kwenye njia moja iliyonyoka. Amua kuwa karibu na Mungu. Kwa kadri unavyojitakasa ndivyo ambavyo unazidi kuwa karibu na Mungu. The more you sanctify yourself, you become near with God. The more you sanctify yourself, you become near with God, near with the power of God. Unaanza kuwa karibu na Mungu, unaanza kuwa karibu na nguvu za Mungu, unaanza kuwa karibu na uwezesho wa kimungu. Kwa kadiri ambavyo unajitakasa, at the more Mungu anakuwa karibu na wewe, ndivyo Mungu anavyokuwa karibu na wewe. Angalia Yoeli sura ya 2 mstari wa 12. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ughairi mabaya. Naye ughairi mabaya. Nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Alright, anasemaje? Rarueni mioyo yenu, wala si. So sometimes Mungu anachotaka, anataka ndani yako kuanzia kwenye moyo, kusudia kuanzia kwenye moyo, vunjika vunjika kuanzia ndani. Mungu, nimekusudia kuanzia leo nitakupendeza. Nimekusudia kuanzia leo natembea kwenye njia yako, nimedhamiria. Sema amen. Sema amen. Mungu anasema nirudieni. So ni desire ya Mungu kuwa karibu na watoto wake. It is God's desire to be near with you. So sio kwamba wewe tu unatakiwa kuwa karibu na Mungu, hata Mungu anatamani kuwa karibu na wewe, lakini hawezi kuwa karibu na wewe kama moyo wako hauko sawa. Hawezi kuwa karibu na wewe kama nia yako haiko sawa. So mara zote ataanza kuicheki nia yako, ataanza kuisukuma nia yako kumtaka yeye. Wakati anaisukuma nia yako kumtaka yeye, ndio pale unajisikia njaa ya kwamba Mungu nakupenda, Yesu nakupenda, sipendi tena dhambi, sitaki tena uovu, sitaki tena uchafu. Every moment unapojitakasa anazidi kukaribia. Anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Every moment unapo draw near to him, anakuwa near to you, near to your business, near to your family, near to your career, near to your ministry. Anaanza kukaa karibu na wewe. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo utagundua kila wakati unapojitakasa Mungu anaanza kuwa karibu na wewe. Sema amen. Lakini jambo la tatu, kujitakasa au kutakaswa ni njia ya kupokea mbaraka wa kimungu. It is the divine way to receive divine blessings. It is the divine way to receive divine blessings. Ni njia ya kimungu ya kupokea mbaraka wa kimungu. Nataka nibarikiwe kwenye familia, nataka nibarikiwe kwenye ndoa, nataka nibarikiwe kwenye biashara, nataka nibarikiwe kwenye huduma. Lazima uwe sawa na Mungu. You must be like him. Do you understand what I'm saying? Mara zote unapoanza kuwa sawa na yeye, it is the very moment utaanza kuexperience supernatural blessings. Ayubu anataka kuona baraka za Bwana. Ayubu akawa anajitenga na uovu, akawa anamcha Bwana. Maandiko yanasema na mali yake ilikuwa nyingi. How? Maandiko yanazungumza mstari wa kwanza, at the key. Angalia pale nikuoneshe kitu kwenye ile Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000. Mstari wa kwanza anazungumza palikuwa na mtu mmoja jina lake katika nchi ya Usi, jina lake anaitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, alikuwa ni mmoja ya mtu aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Alafu mstari wa 3 matokeo yake akawa ni nini? Anasema mali yake nayo. So supernatural blessings zilikuwa channeled na verse number 1.